Demokrasia ndio matokeo ambayo yameonekana, na jambo la kwanza mimi nikisema kama mwanasiasa nasema kwamba Trump amekuwa ni miracle, ni mtu ambaye ameshinda an outsider. Lakini uchaguzi wa Marekani wa mwaka huu na uchaguzi hata uliomuingiza Obama kwa mara ya kwanza mwaka 2008, matokeo ya kura ya Waingereza dhidi ya EU, vuguvugu linaloendelea Scotland na maeneo mengi tu Spain, kuna vuguvugu linaendelea la mabadiliko kubwa sana, na kuna aina mpya ya mabadiliko ya kisiasa duniani ambayo yanashikiliwa na mambo makubwa mawili. Moja, kwanza watu kuchoka na watu waliokuwa kwenye mfumo muda mrefu. Ndio lugha matokeo haya yanaonekana. Ukimwangalia Obama aliingia kama ni a new person, hajatokea kwenye corridor na powerful corridor za Washington, za Marekani. Kwa hiyo akaonekana ni mtu analeta change. Lakini ukiangalia message ya Donald kwenye huu uchaguzi wote, pamoja na matatizo na lugha zake nyingi abusive, lugha zake nyingi za kugawa watu na nini, nadhani alichagua controversy method kama njia ya kujitangaza. Lakini la pili, amezungumzia zaidi matatizo ya Wamarekani ya ndani, hasa issue ya migration, kuhamia kwa watu kutoka Latin America, watu weusi na vitu vya namna hiyo, kwamba wanachukua nafasi zao. Lakini vile vile kazungumzia sana swala la uchumi wa Marekani wa ndani, kuanguka kwa viwanda na vitu vya namna hiyo, na kugrow kwa China kuwa strong kwenye uchumi. Kwa hiyo alijaribu kupeleka a message inayowagusa watu wake wa ndani, wakati Hillary alionyesha experience, alionyesha zaidi kwamba ni kiongozi aliyejiandaa kwa muda mrefu. Alizungumzia sana masuala ya uhusiano wa kimataifa, kitu ambacho kwake Donald haikuwa issue kubwa sana, kwamba mahusiano haikuwa priority. Priority ilikuwa ni kuifanya America great again, ndio hoja yake ilikuwa. Lakini nilichojifunza tu kwenye matokeo ya kura za safari hii ni kwamba watu walipiga kura kwa kumpa kura mtu ambaye hatokani na mfumo, wakitarajia namna fulani. Kwa hiyo ni protest against normal tradition ya demokrasia na namna ya kuwapata viongozi, ndio nilichoona. Lakini naona kwamba nchi nyingi nje zilikuwa zinamtarajia mtu kama Hillary kuwa rais. Hata kama mimi nilingefurahi sana kumuona Hillary, kwa sababu mimi binafsi nimeacha kuangalia matokeo baada ya kuona Trump anakuwa pamoja na Hillary kuongoza California, lakini bado Trump alikuwa ni very stiff competition. Matokeo ya mwanzo, baada ya kuona matokeo ya Michigan na nini, nikaona hii ngoma haielekei kama tunavyofikiria. Lakini ndio hivyo, ndio demokrasia. Wa Marekani wamechagua rais wao ambaye atajibu matatizo yao.
Okay, moja ya kitu ambacho kinaonyesha utofauti zaidi kwa Trump ni kauli zake. Kauli zake kwa mtizamo wako zina athari kiasi gani kwa Wamarekani ambazo zimeonyesha zaidi katika upande wa ubaguzi?
Kwanza lazima uelewe turnout kukisoma kwenye mitandao na vyombo vingi vya habari vilikuwa vinaonyesha kwamba turnout ya watu weupe ilikuwa kubwa sana. Lakini sidhani kama kauli alizozitoa wakati wa kampeni zita prevail akiwa White House, kwa sababu uzuri wa nchi kama Marekani wana strong institution. It is not about personality, sio kuhusu mtu, it is about institutions zilizopo wana nani. Lakini bahati nzuri imejirudia kama ilivyokuwa kwa Obama mwaka 2008, ameshinda Senate, ameshinda na House of Representatives zote, ameshinda yeye. Kwa hiyo nachoona kutakuwa kuna change of policy ambazo zitawaathiri zaidi wa Marekani wa ndani, lakini vile vile ninaona dimension mpya ya mahusiano ya kimataifa ya Marekani na Russia ambayo usiyatarajie haraka sana, lakini leo nimeona bunge la Russia linashangilia sana kushinda kwa Trump. Kwa hiyo ni new dimension ambayo tutaiona, hatuwezi kujua, ni mapema sana kusema, lakini sidhani kama kauli alizokuwa akizitumia kwenye kampeni ndio yataenda kuwa maisha ndani ya White House, kwa sababu Marekani ina strong institution na ina mifumo, ina taasisi ambazo zina nguvu sana kuliko individual, na katiba yao imejengeka katika misingi ya namna hiyo. Lakini Trump amejenga jambo jipya kabisa katika siasa ya dunia hii kwamba If you are determined, if you are committed and focus, unaweza kufanya kile ambacho unakiamini.
Okay. Tujifunze nini sasa Watanzania kupitia siasa za Marekani?
Demokrasia. Yani kuna msemo ule wa mtaani kwamba hata kama humtaki, kama watu wanamtaka ndio huyu amekuja. Kwa hiyo ni demokrasia kwa maana ya kwamba tujenge mfumo wa kuheshimu wishi za watu, sio wishi za mifumo. Tatizo tulilonalo katika siasa nyingi za Afrika ni kwamba mnaweza mkalose opportunity ya kuwa na viongozi wazuri kwa sababu tu mifumo haimtaki, wakubwa hawamtaki. Lakini umefika wakati ambapo tuheshimu na Wamarekani wameonyesha demokrasi kuwa ni jambo la msingi na wanaliheshimu sana. Kwa hiyo nadhani kwetu ni fundisho kubwa kubwa sana sana sana. Na naamini kuwepo kwa Trump Marekani, lile jambo la Marekani kuwa polisi wa dunia litapungua vile vile.
Sawa sawa. Okay, neno lolote lile la ziada ungependa kushare na Watanzania?
Mi nadhani kwamba Watanzania nachotaka ni share nao tu ni kwamba dunia inabadilika, dynamics za changamoto za maisha zinabadilika. Hard work ndio jambo pekee ambalo linaweza likatusaidia, na tusiwe waoga, to speak out, tutimize wajibu wetu, wakati huo huo tudai haki zetu.
Sawa. Shukrani sana.